Kadha wa kadha, kabla kusalia alikihutubu, si jambo geni, bali hata makaburini aliwahi kuhutubu na akachora hasa wanadamu ni hali hini, hali hini, hali hini.
Utakusumbua. Kampe mwenye baba muunganishie na ile mic pale, ashike pamoja.
Kwa ajili hiyo hiki kitendo ni cha sawa na ni kukumbushana mauti, na mauti ndio haya. Na tumesikia habari ya deni, kitu kikubwa ni dhima. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sura alokuwa ni rahim, sura alokuwa ni rauf. Hadithi isositamana, man taraka malan faliwarathatihi, atuambie Mtume, alioacha mali ni ya wenye kumrithi. Wa man taraka dainan, na mwenye kuacha deni, fa alayya qada'u, mimi nitailipa. Mtume hiyo ndio serikali. Hala mtu atuambie kabla ya mtumi na baada ya mtumi ni serikali gani iliyoweza kuwatangazia raia zake mwenye kufa una deni serikali itamlipia, akiwa yeye hatotozwa zaidi, atakufa atokomezwa. Lakini mtume atuambia man taraka dainan fa alayya qada'uhu, mimi nitailipa deni yake. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tampata wapi mtu namna hiyo? Aliliwa na sahaba akamwambia, ya Rasulullah, ikiwa mtu umekwenda jihadi amekufa jihadi, hali yake namna gani? Mtume akamwambia ataingia peponi. Basi yule sahaba akaondoka, hayatoka. Mtume akamwambia ndo, akamwambia ila ikiwa una deni, ila ikiwa una deni, kwa maana hata umepigana jihadi wewe una deni, huipati pepo mpaka ilipwe deni. Na alikuwa yeye mwenyewe ndiye mwenye kuswalisha, alikuwa ni yeye mwenyewe mwenye kulipa madeni. Alikiuliza, huyu mtu adaiwa? Ya Rasulullah, akitoa. Saa nyingine akiondoka kwenye safu kaingia ndani kaita pesa hizi deni lake. Mara nyingine alikuwa hana, akamwamrisha Sayyidina Ali bin Abi Talib, msalie, mlipie, ikatoka deni. Na mara nyingine akatoa amri kama hiyo hiyo, akasema Qatada akamlipia. Kwa ajili hiyo hili lililozungumzwa hapa ni muhimu sana, maiti kuulizwa dhima yake, huwa imemfunga koo, haingii peponi mpaka dhima yani iondoke. Basi na sisi tuamwombea Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Pia hatutosahau ihsani na wema wa kuya kutushiriki na kutangamana na sisi tuliopata msiba hunu. Ule msiba ikiwa si wote umeondoka, lakini zaidi ya 50% umehafifishika kwa kuona marafiki zetu, masahibu zetu, jamaa zetu mumekuwa kushirikiana. Na hii ndio sifa ya Uislamu. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadil wahid. Hii ndio sifa itakikanayo Waislamu katika kupendana kwao, kusikitikiana kwao na kurahamiana kwao ni kama mwili mmoja. Chanda kidole kikiwa chaumwa, basi na mwili mzima. Ni kama hili tu mliotusaidia na kutufanyia. Twashukuru Mwenyezi Mungu atawabariki, awajaze kheri na awalipe fadhila za mazishi insha Allah taala. Sasa hii janaza mtaileta mpaka huku mbele ili watu wengine wapate kusongea. Na swali tukua kiti kiliko nyuma janaza.
Nataka mjukuu wangu aje nimuone, nimzike. Naomba, naomba, naomba kwa Waislamu wenzangu wanisaidie ya Rabbi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Wa ba'd. Tuko katika maeneo ya Kongowea na niko hapa kwa minajili ya kuitikia mwito wa familia hii. Familia hii iko katika msiba na msiba wao ni kumpoteza mtoto wao ambaye aliyekuwa amesafiri kwenda katika maeneo ya Bahrain kwa minajili ya kwenda kutafuta hiyo riziki ya halali. Nafikiri tunakubaliana kuwa mara kwa mara huwa tukihimizana katika chaneli hii ya kuwa ni lazima vijana wahimizwe kufanya kazi, ni lazima vijana wapewe makazi. Na alhamdulillah ni mjukuu wake huyo akaweza kusafiri kwenda katika maeneo kama hayo na akaweza kufanya kazi kwa muda, lakini kama tunavyosema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayesema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ukifika wakati wa kwenda mbele yake basi hakuna namna, Mwenyezi Mungu akamchukua akiwa huko huko Bahrain. Na alhamdulillah hivi sasa yuko safarini kutoka Bahrain mpaka katika maeneo ya Nairobi. Lakini kitu ambacho kimekuwa ni changamoto kwa familia kama hii ni usafiri wa kutoka huko Nairobi mpaka hapa katika maeneo ya Mombasa, na gharama ya kumsafirisha kupitia ndege ile ambayo kwamba ni ya rahisi kabisa ni shilingi 45,000, pamoja na watu kutoka hapa watatu wametakiwa waende na gharama zote itakuwa ni 60,000. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wetu wapendwa, yule ambaye ataweza kuguswa na jambo kama hili, basi asichelewe kutia mkono wake mfukoni na kuweza kulifanikisha jambo kama hili ili familia hii ipate kutulia. Nafikiri tuelewa vizuri, kila mmoja hutaka akifa afe pale mahali ambapo familia yake iko hapo, wapate kumuona, wapate kumkafini, wapate kumtayarisha na wapate kumsitiri wakiwa mahali pale pale kwenye familia. Hili ni jambo ambalo hata kama mwenyewe alihiarishwa kabla hajafariki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angelimwambia la, usinitoe roho nikiwa katika maeneo kama haya, niache kwanza nirudi nyumbani nikaone familia yangu, au hata nisiwaone, lakini wao washuhudie, yani mwili wangu washuhudie sura zangu. Hivi ndivyo ilivyo. Lakini kama nilivyosema ni kuwa Mwenyezi Mungu ashasema wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'mal. Hata familia pia lao kama ingelikhiarishwa wangalisema la, muache kwanza arudi hapa tumuone, thumma baada dhalika ndio umtoe roho yako. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wetu wapendwa, tusichelewe jambo kama hili. Akifika tu katika maeneo ya Nairobi, basi usafiri uwe uko tayari. Tumejaribu kufuatilia ambulance ambayo kwamba iko katika maeneo ya jamii ya Moski, lakini mpaka sasa hatujafanikiwa. Wale wanaopigiwa simu hawapatikani. Basi pia ikiwa litawezekana hilo kwa wale ambao wana namba zao, basi itakuwa pia ni vema tutaweza kumleta kupitia ambulance ambayo kwamba iko katika msikiti wa jamii ya Moski. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.